Please, ulipata usingizi mzuri kwa kulala?
Sikulala mpaka leo hii sijalala siku tatu. Nadhani kama kulala vizuri ndo nitalala kuanzia leo kuamkia kesho nitalala vizuri nadhani.
MZEE Magoma ni shabiki mwanachama wa Young Africans. Tunafahamu hivyo. Kwa sio kufahamu haraka haraka, MZEE Magoma ni nani?
MZEE Magoma ni mwanachama wa Young Africans Sports Club ambaye nimeitumikia klabu ile, sikutokea kuwa mwanachama tu peke yake. Sawa eh? Nimechezea Yanga Kids. Sawa eh? Chini ya kocha, kuna kocha wetu mzungu nani? Lakini sisi Kids tulikuwa tunafundishwa na makocha wawili, Fideli marehemu na mzee mmoja naye simkumbuki. Wao ndio wanafundisha Kids, sawa bwana. Nadhani Kids nimecheza nao Pondamali, sawa. Nimecheza naye nani huyu kakake nani babake mdogo Manara mwenyewe Kasim, sawa eh? Nimecheza naye, kuna vijana fulani walikuwa TRA Kulwa na Doto hawa, majina nishawasahau na vile vile Jafari Abdurahmani, sawa, wote tulikuwepo Kids. Ila wenzangu walipata bahati ya kupandishwa wakawa B, sawa bwana, bado akawa na nyota nyingine mpaka wamefikia A. Baada ya kuona mpira umenishinda, ilibidi mimi lazima niwe mwanachama wa Yanga. Nikaomba wanachama 83.
Mwaka gani?
Sawa bwana. Nimechukua kadi yangu 83 kwa katiba ya 68. Sawa eh?
Ndio katiba ya kwanza ya Young Africans
Kwanza Young Africans Sports Club. Hakuna katiba nyingine iliyokwenda zaidi ya 2011. Ukitoka 68 2011.
mpaka 2011 ambayo ilifanyika marekebisho ya katiba.
Alifanya marekebisho yale 68. Katiba hizi nyingine zote ambazo kama mmepita klabu wanazizungumzia zile katiba ni nini, zile zote hazikuingia katika agenda za usajili. Maana hizi katiba zinakwenda kusajiliwa. Sasa baadhi ya viongozi wengi wa Yanga Afrika wanaopita pale, kwa sababu ni kwamba hawaonyeshi nia ya ushirikiano na wanachama wao. Wao wanajua kwamba usajili wa katiba unakwenda kwa msajili wa vyama vya michezo. Yule msajili wa vyama vya michezo sio msajili wa katiba.
Sio msajili wa katiba.
Msajili wa katiba ni Lita. Unaelewa eh?
Sasa turudi hapo ambapo ulipewa kadi yako ya kwanza. Ukiwa na umri gani na kwa mara ya kwanza unapewa kadi ya katiba mpya?
Mimi niko mdogo sikumbuki sana, lakini hebu ijaribu kuhesabu nyinyi vijana kwa sababu ndio mnaelewa eh? 56 mpaka 83 na kwa miaka mingapi? Nyinyi wenyewe ndio mnaelewa umri, sawa bwana?
Ndio. Ndio ukapewa kadi yako ya kwanza ya wanachama.
Nikapewa kadi yangu ya kwanza. Bado niko kijana mdogo. Niko mbichi.
Kwa maana Yanga sio mvamizi.
Sawa? Tawi langu mimi Uwarani Magomeni.
Tawi lako la kwanza
Tawi langu la kwanza. Uwarani Magomeni. Magomeni Mapipa. Sawa? Kipindi ambacho kinakuja katika mageuzi ya kuwa katika kampuni Yanga, kukawa na ugomvi mkubwa ulitokea, taharuki kubwa
chini ya marehemu Yusuf Manji na Madega.
chini ya marehemu George Castro Mpondela.
Mkondela.
Shida bwana. Ugomvi ule ukatoa pande mbili kwamba kuna Yanga kampuni
Ndio.
na Yanga Sports Club. Sawa? Kampuni walikuwa ni wale Mpondela, Yanga Asili Sports ndio walikuwa kina marehemu Mzee Akilimali.
Na wewe ulikuja na Yanga yako ilikuwa inaitwa Yanga nini sijui?
Mimi kwa kampuni kipindi kile ilikuwa Yanga kampuni, ambapo miafaka mengi sana ya kupata uasilia wa kampuni ilikuwa tunatoka kwa mfanya biashara Reginald Mengi, mzee wetu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ushaelewa bwana? Hii story nakwenda nayo katika katiba ya 2011 ambayo 2010 ni katiba halali hiyo sasa.
11.
2011 haija ya pili hiyo haijafanya uchaguzi.
Inakuwa ni katiba ya pili hapo. Toka 68 mpaka 2011.
Toka 68 na 11 hii katiba haijafanya uchaguzi. Kila kiongozi anakuja anatengeneza katiba yake. Unaona bwana? 2068 Mpondela alipokuja nani alikuwa nani Marehemu Mate. Katibu mkuu huyo Mate alipokuja akatoa zile kadi za nani za Mate na Mayunga huyo. Alipokuja akatoa kadi za Za katiba 92. Unaona bwana? Zikaenda Mayunga akaja kazilisi Sauko kadi. Signature akawa niko yeye. Zimeenda 92 zikaja kadi za 2000. Ile 92 haijasajiliwa na hii 2000 haijasajiliwa.
Zikawa zinaendeshwa kama kihuni.
Watu ufahamu tu. Alafu na klabu ni kubwa na watendaji wale waliokuwepo katika vyombo vile wana kitu fulani kama kijiwoga woga waelekezi hivi. Unaona bwana? Tukaenda 2000 ikaja 2010, ikaja ya 2013 ambayo kidogo, lakini haikudili sana, imekwenda sana katika kubadilisha kadi. Hii ilikuwa chini ya Jamali Malinzi. Ilikuwa ni kikadi ambacho kama cha tembo kadi vile.
2013.
2013. Imetoka ile ikaja kadi gani? Nazo ndani, lakini sasa hata kuja nazo hapa nimeshindwa. Kama kadi nne hivi. Sio? Katika kadi hizi zote nne, kadi moja ndio inabeba katiba halali ya Yanga.
Kadi 4.
Katika kadi nne zote, kadi moja inabeba katiba halali ya Yanga ya mwaka 68.
Ni kadi ipi na ya mwaka gani? Ndo halali.
Hiyo ndio halali ambayo hiyo sisi kule mahakamani tulivyoshtaki katika kesi yetu ya kwanza, shahidi alikuwa Lita,
Msajili wa katiba.
msajili wa katiba. Sawa? Tulimuuliza katiba gani halali ya Yanga Afrika. Rita akajibu katiba halali ya Yanga Afrika ni ya 68.
Kwa katiba zote hazikuwahi kufika Rita.
Shida bwana. Sisi ikabidi tuwe nazo zenye nyaraka. Nikafunguliwa kesi ya kwanza na marehemu Mzee Juma Mwambero.
Mwaka gani?
Nakumbuka ni 2010 ile.
Ndio kesi ya kwanza.
Kesi ya kwanza hiyo. Huyo ndo mdhamini wa klabu mkuu. Sawa?
Wakati huo Yanga iko moja tu.
Yanga moja. Hayupo Mama Fatuma Karume katika udhamini. Sawa? Hayupo Mzee Jabiri Katundu katika udhamini. Sawa? Hayupo Francis Kifuko Mponjoli kwenye udhamini huo. Sawa? Hayupo Barozi Hame Mpongwe. Wote hawamo hao. Sawa? Klabu imekwenda imeshikwa na mfadhili wetu Yusuf Manje. Yusuf Manje anakuja pale kwa kukuta mgogoro mkubwa sana. Yanga kampuni, Yanga asili, Yanga asili Academia. Magrupu matatu hayo.
Kwa hiyo ilizaliwa Yanga nyingine
Yanga nyingine Yanga asili Academia.
2010,
Hiyo ilikuwa 2000 na kipindi cha Yusuf Manje ilikuwa na 2000 na ngapi tuseme?
2017, 16.
Kama hicho, kitu kama hicho.
17, 16.
Sijaweka kichwani sawa sawa. Unaona bwana? Mgogoro ambao watu tulikuwa tuzikani. Yaani akifa pale kama nani Yanga asili, watu hawaendi kuzika. Wale kampuni hawaendi.
Nimeshafikia hatua hiyo.
Wadui. Yanga kampuni hawaendi. Nani kafa Yanga kampuni? Yanga asili hawaendi. Sawa bwana? Lakini Yanga asili Academia na Yanga asili Academic na Yanga asili ya yenyewe ile original, hii Yanga asili Academic imetoka katika Yanga asili original. Sawa bwana? Baada ya kugundulikana kwamba kuna vitu vinafanyika kwa viongozi wala kina mzee Mzimba vilikuwa sio sahihi. Kwa sababu watu kipindi kile walikuwa wanapenda mgogoro utulie. Sawa bwana? Marehemu mzee Mzimba, Mwenyezi Mungu amweke mara pema, na walikuwa ni watu ambao wanaitwa sana bungeni. Sawa eh? Yalikuwa yanajiri kule bungeni, sisi tulikuwa hatuyajui.
Kwa hiyo wakienda wakirudi hawasemi.
Wakienda wakirudi wasemi mgogoro unazidi. Mimi nilikuwa katibu mwenezi kipindi kile. Sawa eh? Katibu ongea, mimi naongea.
Kati mwenezi wa Yanga mawatawi.
Katibu mwenezi wa Yanga asili. Wakati ule kwa Yanga yenyewe ndio haijulikani sasa. Hawa wana mamlaka wale hawana mamlaka, hawa mamlaka hawana. Mimi ndo katibu mwenezi wa Yanga.
Mwenezi wa Yanga asili, yani Yanga wenyewe original.
Yani ukichukulia moja kwa moja kama sasa hivi ndio ule msemaji wa klabu. Kwa hiyo sio Shabani, usifanishe na Shabani Kamwe bwana.
Ali Shaban Kamwe.
Hali Shabani Kamwe yule Ali Simba. Watu wengi hawamjui kama yule Ali Simba.
Sasa tutaenda huko mbele,
Ushaelewa bwana? Basi mgogoro ule ulivolindima, mtu wa kwanza tulikwenda kwanza mahakamani.
Na kesi ikatakiwa ifanyike suluhu. Mheshimiwa akashindwa kuihukumu ile kesi. Vimemo vinatembea
Kwenda kwa mheshimiwa.
kwa mheshimiwa, usihukumu, waweke chini yao katika mwafaka. Tunawekwa chumbani, mahakama imetufungia ndani, tuelewane. Ngumi zinadondoka humo ndani.
Kwa mmepigana tena.
Humo ndani.
Yanga asili na Yanga.
Na kampuni. Mheshimiwa anapiga simu, jamani, au humu ndani kuna ngumi, watu wanapigana, mimi siwezi kesi, siwezi. Hakuna kukamatwa mtu hapo, utakamatwa vipi wewe na watu? Sio bwana? Hekima ya watu siwezi kuelewa hekima ile imetokea wapi. Mzee wetu Yusuf Makamba, sawa, akautaka ule mgogoro asuluhishe. Akatuomba tutoke kule mahakamani twende katika ofisi yake mkuu wa mkoa. Tukatoka tukaenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa pale, Makamba ndio yuko pale. Akatueleza, wazee wangu, mimi nataka sasa ili swala liishe. Kwa jinsi mlipofikia nyinyi chuki zenu, haliwezi kuisha hivi, lakini nitakukabidhini mtu wa kusuluhisha hili swala mpaka litakwisha. Sababu nchi inataka kuingia katika uchaguzi. Sio bwana? Tukamwelewa mkuu wa mkoa na anasuluhisha mgogoro ule. Nimemtafuta kijana mmoja yuko madhubuti tu, Yusufu Manji, ndio atakiwa msuluhishi wa mgogoro wenu.
Kwa maana hiyo Manji alikuja kama msuluhishi.
Kama msuluhishi.
Kwa mara ya kwanza.
Sio bwana? Ni kweli Yusuf akatuma watu wake, si tukaitwa pale hapo kwake ofisini kwake hapo Quality Plaza. Kufika pale katuweka makundi matatu mbalimbali, kundi huku, kundi huku, kundi ili hapa Yanga Asili tuko 30. Kundi ili hapa Yanga Asili Academic, kundi ili hapa Yanga Kampuni. Tulindima katika mwafaka ule kipindi cha miezi 6 ndio tumekuja kuelewana. Pita kutangaza mwafaka mpaka kwa mama yetu mstaafu, mama wa taifa, Mama Maria Nyerere. Tukaenda mpaka Musoma, wengine wakagaiwa hapa, tuende kwa mama yetu Mama Fatuma Karume, sawa, wengine wakaenda kwa Mama Fatuma Karume. Hakuna kitu ambacho sasa hivi Yanga cha kujilingia kama mwafaka ambao aliosimamia Yusuf Manji. Tusipinde pinde. Sawa? Hata kama atakuwa na baya lake, basi mazuri atakuwa nayo. Japokuwa Yanga wamekosa kumwenzi siku ambayo ya kifo chake. Sisi ile imetugonga mpaka katika roho zetu. Umeelewa bwana? Yule mtoto kajitahidi mpaka sisi wote tukashikamana, ikarudi furaha. Unajua furaha na hilo? Watu tunakumbatiana, nini, nini. Akina mzee Akilimali walikuwa Yanga kampuni. Lakini sasa tukaje si Yanga sisi tuko huko na mzee Mzimba, huku tena Kibo Mlinyi, tunashikamana wote tunafurahia. Mwafaka umepatikana, tunaingia katika uchaguzi. Sawa? Wanapatikana viongozi. Lakini pamoja na uchaguzi tulikuwa tumeufanya, bado katiba ile haijafikisha sehemu husika.
Bado mna katiba ya mwaka 68.
68. 2011 ndio tulifanya marekebisho sasa, ambayo hii haijafanyika, haijasimama kufanya uchaguzi. Kila anapotaka kusimama lazima litokee hili. Kila anapotaka kusimama lazima litokee.
Kwa mnasuluhisha huku huku muda unazidi kwenda.
Yaani huwezi kuamini. Huwezi kuamini hadi la. Msele bwana. Yaani kwa kama sinema vile.
Lakini nyie wazee ndio mlimkataa pia baadaye Yusuf Manji baada ya kuleta kwamba kuona Yanga kampuni, akasema miaka 10 ataichukua Yanga then atarejesheni Yanga. Ilikuwaje story hii? Ni kwa nini mlimkataa Yusuf Manji baada ya kuleta vision na mission hii ya Yanga asili na Yanga kampuni?
Ni mifumo ambayo bado haijakubalika katika ulimwengu wa dunia. Na sijawahi kulisikia soka hilo lipo kama Uingereza au Ujerumani wapi, sijasikia hilo. Mimi najua watu tu wawekezaji, wadhamini nini nini, mambo ya hisa, hii nalisikia, lakini la kukodi ndani ya miaka 10 alafu ataangalia kama atapata faida au hasara, ndio atatoa gawio kwa klabu. Sawa? Lile kwetu likawa gumu. Unajua unatakiwa usiwe mnyonge sana kwa mtu. Sawa bwana? Ukimkubalia mtu kila kitu, mwishowe atakuja nyumbani kwako atakwambia mimi namtaka mkeo. Utamkabidhi wewe?
Kwa sababu kila kitu ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio. Atakuja nyumbani sababu mimi namtaka mkeo. Utakubali?
Haiwezekani.
Unaweza kutoka na mapanga ndani. Kafika mbali au bibi? Sasa na marehemu sasa kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu kisha kwa
Almarhum
lakini tunatoa zile sifa zake.
ndio aliwahi kuzifanya.
Sisi tukamwambia hii Yusuf itakuwa haliwezekani. Usielewa? Hii itakuwa haliwezekani. Sababu unaweza ukakodisha, unakodisha kivipi? Mlaba wake unakuwaje? Kamba hili hapana. Sisi wenzako, lakini hapa sasa tumefikia mwisho. Kwa sababu wewe sasa umeshatuchoka. Si wajinga? Mnakuwa wajinga, mnakuwa wajinga, mnakuwa mwisho. Sasa huko mbona anatutesa ujinga huu, mbona mateso? Umetuchoka. Tupishe. Tunafanya vile si kwamba tulikuwa na mtu labda, Maanake watu wengi wanakaa katika mgogoro wa Yanga wakisema yule yuko na nani? Tunamwangalia wale watoto wadogo wa jana ndio wanazungumza.
Nyuma yako kuna watu wa hovyo wanakutuma.
Yanga ipo. Yanga ipo hapo wale. Unaelewa bwana?
Yanga hip hop.
Yanga ipo hapo.
Wale Yanga hip hop.
Wale ndo wale. Unaelewa bwana? Unamtazama nyuma kuna nani? Mgogoro wa Yanga hakuna nyuma kuna nani? Mtu tu inamuuma kile kitu kinamkera. Sawa? Wanachama wakikutana wanakaa katika vikao vyao, jamani tufanyeje? Tufanye kitu hiki. Basi. Sawa? Mimi kama Magoma sina watu nyuma. Watu waliokuwa nao wao nyuma yao ndio wako kwangu mimi. Wale waliokuwa wao nyuma yao ndio wako kwangu mimi. Kwa hiyo unapotaka kunichunguza mimi huku mgongoni, kwanza anza wewe kujichunguza una nani? Alafu ndo unakuja kwangu mimi.
Sawa. MZEE Magoma, turejee kwenye point ya msingi. Kwenye ile statement inasema kesi ilifunguliwa 2014. Ndio kesi ilipoanza kufunguliwa na 2023 wewe ukawa umeshinda pamoja na wenzako. Sababu za kuipeleka kwenda kufungua kesi mahakamani ilikuwa ni ipi? Na je, wewe ni kweli ulishtaki bodi ya wakurugenzi hii ya wadhamini hii ya sasa hivi ambayo iko chini ya Mama Karume na wenzake, ama hutaki uongozi wa Engineer Hersi Said, ama nini kilikuwa kikiendelea baina hapa kutoka 2014 ambao ulienda kushtaki kesi yako na mpaka leo?
Sadat. Labda kuna kitu kimoja nikizungumzie kwa mapana tu. Inawezekana hii sasa ulolitia wewe sasa hivi hili inawezekana wale ndio maana wanakuja juu sana, Wanajua labda sisi tumewashtaki waheshimiwa akina Mkuchika, akina Mwigulu Nchemba, akina nini, usielewa? Kwa sababu wale ndio wadhamini wao. Sisi tumewashtaki wadhamini wetu sisi wa katiba ya 68. Sio wale. Sawa?
Ndio walikuwa kina nani sasa 68 na wadhamini mliowashtaki?
Wadhamini wa katiba ya 68 kwanza kabisa alikuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Mangala Tabu Mangala. Sawa? Wa pili alikuwa Mzee Ramadhani Maulidi. Wawili tu walikuwa. Bahati mbaya ilikuwa imepatikana, mmoja amefariki, akabaki Mzee Ramadhani Maulidi. Mzee Ramadhani Maulidi ndio Yanga tushajigawa na Pan Afrika. Mzee Tabu Mangala kaenda kufia akiwa yuko Pan Afrika. Sawa? Ramadhani Maulidi yuko Yanga, lakini sasa umri umekwenda. Tunatafuta mambo mengi pale ya Yanga, Tutajengaje majengo? Tupate wafadhili watujengee nini? Utajengaje wakati wenye haraka huna? Unaelewa bwana? Nani tutampata? Tukachukuliwa na watu. Mzee Ramadhani Maulidi sisi tulikuwa tumfahamu. Mdhamini wa Yanga yuko Bagamoyo, twendeni. Tukampata ule mzee usiku. Ule mzee ni mzee mpaka kiasi kwamba ukimtizama usoni ana miwani ile lenzi kali. Yaani unalia wewe. Yeye ukimwangalia macho yako yanatoka machozi, lenzi imekuwa kali inakuumiza wewe. Watoto wake wakamtoa, tukakaa tukazungumza naye tukiwa na marehemu Mzee Juma Mwambelo. Sawa bwana? Tukazungumza naye bwana, hapa palipofikia Yanga inataka kwenda katika maendeleo. Jengo lile la Mafia tia maji tia maji liko pale. Wapangaji wanaopanga hawaeleweki.
Mwaka gani huo?
Ni 2010, 2008 nadhani. 2008. Unaona bwana? Tia maji, tia maji. Akasema jamani, mimi sasa hivi nimekuwa mzee. Sawa? Nahitaji kukabidhi nyaraka za Yanga. Lakini siwezi kukabidhini hivi mlivyo. Sawa? Njooni kesho, mje mapema, twende nikakukabidhini hizi mali mahakamani. Sawa bwana? Yule mzee kwenda kukabidhi mali mahakamani na kuwapa kwamba na madaraka yangu mimi sasa hivi awe nayo mzee Juma Mwambelo. Yani yule kawa mdhamini kupitia njia ya mahakama. Ule trustee. Sawa bwana? Na alikuwa mdhamini mkubwa. Sasa mdhamini yeye yuko peke yake. Lita wamesemaje? Wewe huwezi kukaa peke yako. Hapa inatakiwa angalau mwanzie watatu au watano. Mwambelo kaleta kikao kwetu sisi, jamani, tuko hapa sawa, tufanye mkutano kwa wanachama. Sawa bwana, ili tuteue watu wawili wa udhamini. Kikao kimefanyika star pale piko kui hapa ni inakuwa Starlight ile, Starlight Cinema pale. Tukapata ukumbi pale, tukafanya kikao, tukateua watu wawili. Sawa? Ramadhani mzee nani huyu? Juma Kambi. Sawa? Mzee Juma Kambi kakangu na mdogo wangu Muhammad Abedi Muhammad wamsaidie mzee Juma Mwambelo, sawa, katika bodi ya wadhamini mpaka hapa tutakapopata uchaguzi wa Yanga kupitia katiba hii.
Ya mwaka 2010
Kupitia katiba ya 2011, sawa eh?
11.
Kesi imeendelea kule mahakamani kwa shtaki viongozi kipindi kile walikuwa wamekaa madarakani ni nani, viongozi gani? Ni Madega. Kwamba hii katiba ya 2010 sio halali. Madega, katiba halali ni hii, katiba ni hii.
Haimtambui Madega maana yake.
Wewe ndaje tena kuanzisha katiba hii kutoka ya 2000 na 2000 na ngapi na
10.
10, itakiwa hapa nafasi yake shika 2011. Yani ilikuwa kuna hii ya nyuma ya 92. Toka 92 itakiwa shika nafasi katiba hii ya 2011. Sisi tunatoka kwenye mwafaka, wewe tena unabadilisha katiba. Wakati swala la kubadilisha katiba ilikuwa tukae chini wote tubadilishe. Wewe badilisha kimya kimya, hii sio halali. Mwambelo akakimbilia mahakamani. Kafungua kesi. Kesi akashinda. Sio bwana? Klabu inatakiwa ifanyike uchaguzi na msimamizi mkuu ambaye atahakiki ule uchaguzi ni Lita. Kapewa mamlaka na mahakama. Umeelewa bwana eh? Kuja pale klabu Madega hataki kutoka. Na hataki kutoka, tayari kashashikiliwa na mdhamini marehemu Yusufu.